Nimeona hapo hapo tu Gladys anasema ati waliongea na Raila, Raila akasema wameacha watu kwa broad base ya nani? Raila alisema tu vizuri, wali agree na Ruto mpaka 2027 na hata hiyo agreement ilishaisha. Wacha kutuletea ujinga, wacha kutuletea ujinga. Wewe ende upigie Ruto kura peke yako. Saa hii hakuna mtu atamwambia mtu ati oh, pande hii pande hii, ati left ni left. Uko na left yako, mimi niko na left yangu, wengine wako na left zao. Hiyo ndiye nduru wanapiganga, walichukua advantage Raila Amolo Odinga hawakuwa na wafanya kazi. Utaenda nyumbani na huyu mama nilisema ni mama mbaya sana, anapiganga kifua mpaka mbele ya wanaume. Umeona vile anapiga kifua, hati anafanya hivi, anapiga fanya hivi, hati yeye wa broad based oye, broad based ni peke yako wewe. Ruto akijaribu kupea running mate kura 12, bwana, tumechoka na hii si mchezo. Hata uchukue au Council of Elders wote nimeona wanaongea hapo nyumbani. Wewe kama unataka maintain hiyo city yako ya huko Homa Bay, watu Homa Bay pia wamesema watadili na wewe methodically terribly. Wacha kutuletea mambo ya mtu. Wewe shika mkono ya mtu, wewe bweka bweka huko, bweka bweka wewe, lakini hakuna saa hii tutajaji vile tunataka. Mambo ya Ruto mahali unasema uliongea na Raila Amolo Odinga, kwa matanga ya Fivio sio Raila aliongea tukisikia. Mara ya mwisho Raila akiongea, Raila aliongea Mombasa, Raila akisema aje yeye wali agree agreement yao na Ruto itakuwa mpaka 2027 na watatoa candidate. Unaona? Oscar Sudi akaongea mbaya. Sasa leo unatuletea ujinga nyumbani na yeye.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezikwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Leo hii saa hii tukiongea, mwili ya Raila Amolo Odinga iko ndani ya kaburi. Ile flywheel ile alikuwa anapenda kufanya hivi hata akienda kwa matanga za watu wengine ama big political rallies. Ile kofia fedora hat yenye Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda, baba amezikwa nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Mwenyezi Mungu tulitoka na kwa Mwenyezi Mungu sisi wote tutarudi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim fi kitabun maknun ya kwamba kulu man alaiha fan wadha yabka wajhu rabbika dhal jalali wal ikram, ya kwamba kila kitu katika mgongo wa dunia, kila kitu katika uso wa dunia, kila kitu ambayo unaona katika hii dunia itakuja kupotea, ila uso wa Mola wako, ila uso wa Mwenyezi Mungu utabaki ukionekana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kulu nafsi daikatul maut, kila nafsi, uwe mkubwa uwe mdogo, uwe maskini uwe tajiri, uwe mrefu uwe mfupi, uwe uko nayo uwe hauna, uwe sura nzuri uwe sura mbaya, Mwenyezi Mungu anasema kulu nafsi daikatul maut, kila nafsi lazima itakuja kuona mauti. Kwa hivyo sisi wote ni maiti watarajiwa, na kila mtu anangojea siku yake. Ndugu zangu Wajaluo, Rais William Ruto alipata ujumbe ya kwamba Raila Odinga amekufa around 6:30, 6:40 something. Lakini even after knowing that Raila Amolo Odinga was dead, President William Ruto went ahead and signed 8 controversial bills into law. Raila is in India. He has received a message from Oburu Odinga that Raila is dead. He has confirmed through Winnie Odinga that Raila Odinga is dead. This man went ahead and signed 8 controversial bills into law. One ni cyber crime bill yenye mimi sasa naambiwa nikiongea mbaya kuhusu William Ruto nitashikwa, nipeleke kotini, nifungwe sijui 30 years ama nilipe 20 million. Akasign tena land law, sijui land bill into law. Yaani mpaka saa hii Wizara ya Afya iko na rights mingi mpaka kwa public land hata kuliko members of the community. Wonderful people, ndugu zangu Wajaluo. Alafu muamini huyu mtu alikuwa anapenda Raila Odinga. He has received a message that Raila Odinga is dead. The same day saa 2 ana sign bills into law.
Na anajua vizuri Raila Odinga amekufa. Ndugu zangu Wajaluo, wakati General Ogolla alianguka na ndege, na mnasikia kuna mtu mmoja alisurvive, na huyo mtu mmoja mwenye alisurvive hajaiongea mpaka leo, mlienda mkanyamaza. Hamkujiuliza mbona hii ndege ilianguka? Na huyo mtu mwenye ako miongoni mwa watu mwenye walisurvive mpaka leo, yeye huku wa cameraman, miongoni mwa watu wa cameraman wa wale wanafuata nani? William Ruto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, bodyguard wa Raila Odinga George akakuja akakufa. Na Raila Odinga ako ndani ya serikali, ameshikilia serikali, amepatiana experts, na bado akitoka kwa media anasema we are not in government. Who said that every ODM will not file a candidate? Who said that ODM will not be in the ballot come 2027? Na ako na William Ruto. Ukikula na shetani tumia kijiko mrefu. Ukikula na shetani akisema funga macho tuombe, usifunge macho. Na kama lazima ufunge, funga moja, fungua moja. Ndugu zangu Wajaluo, ni uchungu sana Raila kutuacha na kiongozi. Na ni uchungu Wajaluo tunaenda kugawanyika karibu mara 4 ama mara 5. Raila ametuacha pahali pabaya. Mungu atusaidie. Mungu atukumbuke, Mungu atukumbuke sisi jamii ya Wajaluo. Uhuru Kenyatta, wewe ni rafiki yetu. Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu. Kila mtu ametoka ameenda. Ule mtu sahii amebaki kando ya kaburi ya Raila Odinga ni Uhuru Kenyatta. Yaani kama kuna mtu ameumwa na kifo ya Raila Odinga ni Uhuru Kenyatta. Mtoto wa Ngina, wewe Uhuru Kenyatta, Bwana Uhuru, Bwana, we love you, we respect you and we hold you in high esteem. Bwana, the fourth president of Kenya, Uhuru Kenyatta, you are a man and a half. The Luo nation celebrates you, the Luo nation respects you, and the Luo nation values you. Uhuru Kenyatta, wewe ni wetu, Uhuru Kenyatta.
I think in his most recent article about Raila Odinga's passing, John Kamau put it really aptly. His death and his life resists tidy conclusions. So I'm not trying to put like a really neat bow on what I'm about to say about Raila to be able to conclude that he was this or that. What I'm thinking about and what I invite you to think about is what Raila means in terms of the moment that Kenya is passing through. So there's a Canadian science fiction writer called, I think, Cory Doctorow, who coined this phrase, the enshittification of everything, right? He was referring to digital platforms who start out by giving a promise to their audience or consumers, then that promise shifts to being about profit or serving the interests of the business partners, and then itself until it eventually collapses. And I think that word really captures some part of what Kenyan politics is and also part of Raila Odinga's legacy in this way. I think that a lot of the people who are on the streets, the thousands of people who we've seen on the streets going out to mourn him publicly, and the millions, possibly millions others who are mourning him privately in their homes, are mourning a part of him that they admired the most. And if I'm to be so bold as to suggest what it is, it is that idea, that promise that Kenya can be a place for everybody equally under the law. And one of the moments that we remember Raila Odinga most for in recent times, obviously, was the passing of the new constitution, because it did sort of close that storyline of his going to detention and the pro-democracy fight of the 90s, of which he was a very central part, right? And this moment in time when so many people are mourning him really calls us to think about the enshittification of Kenyan politics. Because Raila Odinga, love him or hate him, was a person who straddled both worlds, or rather both ideas or both progressions, right? So on the one hand, he is part of this cohort of politicians, of civil society actors, of ordinary citizens who are striving for this ideal, this idea that Kenya can really rise out of the miasma of sectarian and corrupt politics via the law, via democracy. And then in latter years, Either walks or is pulled towards this gravitational force that is patronage in our politics, right? He straddles both worlds. But as we all mourn him, I think we think about that part, that idea of what Kenya could be and what Kenya can become. It's important for us to think about what comes next, because there's an opportunity to really re-platform that conversation, as happened last year during the protests. The things that came out early on from the protests last year was that young lady telling Raila, you know, you fought for us, but now sit down, it's our turn, right? It's a restating that these values matter, that Kenya matters, and that Kenya should be a place for everybody, that we really need to take hold of and stay true to that idea, because in coming days, we are going to see circling of the wagons of these kinds of elite politicians to try and then now fill that void. Many of them will be charlatans. Many of them will be pretenders to this idea that these ideas that Raila Odinga at parts of his political career represented. So we as citizens must be watchful of that. We really must now start to look forward. Think about that thing that he came to embody, that so many of us are mourning, right? And think about how that flame can be protected, can be nursed. But at the arrowhead of this movement really is the Kenyan people who want for things to get better.
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes, watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Ushasikia tukiingia.